Hujambo na karibu msikilizaji wa Jumuiya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Jumatatu tarehe 24 mwezi Agosti mwaka wa 2020. Hizi ndizo taarifa zetu kwa mukhtasari. Mudavadi ataka Rais Kenyatta kuanzisha tume kuchunguza madai ya ufisadi katika matumizi ya fedha ya kupambana na COVID-19. Nchini Uganda, magereza yataka wafungwa kupima ugonjwa wa COVID-19. Na nchini Kenya, wafanyakazi wa afya bado wanaendelea na mgomo licha ya maambukizi wa COVID-19 kuongezeka. Taarifa kamili. Mwenyekiti wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuanzisha tume kuchunguza madai ya ufisadi katika matumizi ya fedha ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 katika Wizara ya Afya. Akihutubia wanahabari Jumapili, Mudavadi alisema kuwepo kwa tume hiyo ndiyo suluhu ya kubaini ukweli kuhusu kashfa katika Wizara ya Afya na vilevile kuondoa mashaka ya wafadhili ambao wametishia kusitisha misaada yao kufuatia madai ya ufisadi katika shirika la ugavi. Wabunge hasa wafuasi wa naibu rais William Ruto wameshtumu serikali kwa utumiaji vibaya wa fedha za kupambana na COVID-19 huku wakimtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe asimamishwe kwa muda kuwezesha uchunguzi kufanyika. Nchini Uganda, magereza sasa yataka Wizara ya Afya kuwapima wafungwa wote kutokana na kuongezeka kwa maambukizi wa ugonjwa wa COVID-19 sehemu hizo. Akizungumza na wanahabari, msemaji wa magereza Frank Baine amesema Wizara ya Afya ingewapima wafungwa wote pamoja na wafanyakazi katika magereza. Baine aidha amesema pia polisi wanatakiwa kuwapima washukiwa wote kabla ya kuwaleta magerezani. Uganda hadi sasa ina idadi ya maambukizi 2263, waliopona ikiwa ni 1226 na vifo 20. Na nchini Kenya, wafanyakazi wa afya bado wanaendelea na mgomo wao licha ya maambukizi wa COVID-19 kuongezeka. Wafanyakazi hao waligoma wakilalamikia malipo duni, ukosefu wa vifaa vya kujikinga pamoja na wasiwasi kufuatia kufariki kwa wenzao. Mgomo huu na malalamiko unajiri baada ya shirika la afya duniani WHO pamoja na Wizara ya Afya ya Kenya kueleza mashaka kuhusu kuongezeka kwa maambukizi kati ya wafanyakazi hao. Idadi ya maambukizi miongoni mwa wafanyakazi wa afya imefikia 800 na vifo 16. Mwisho wa taarifa. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.